Jumamosi kuamkia Jumapili, Harmonize alikuwa na show kule Columbus, Ohio. Maneno yamezungumza mengi sana, wanasema kwamba show haikuwa na watu wengi, na unajua upinzani umetokea. Rayvanny kamtupia vijembe, umeona Baba Levo amekuwa akiongea sana na kukejeli kuhusiana na mahudhurio hafifu ambayo ameyapata katika show hiyo. Kuna video hii unayoiona ambayo imesambaa sana mtandaoni. Hii imechukuliwa na jamaa anaitwa Shaaban Banban Selemani. Ni mtu wa Burundi lakini anaishi huko Columbus, Ohio. Kwa hiyo Shaban ama Destroyer Ban ameirekodi hii video. Alikuwepo katika hiyo show ya Columbus. Kwa hiyo anajua kila kitu kilichotokea katika show hiyo. So nimemtafuta na nimempata kuzungumza naye atueleze yeye mwenyewe ilikuwaje show, mahudhurio yalikuwaje na vitu kama hivyo. Amezungumza vitu vya msingi sana. Hebu fuatilia mahojiano ambayo tumefanya na Shaban.
Ya, mi niko shabiki sana, niko shabiki sana muziki wa Bongo Flava. Ya, niko shabiki sana muziki wa Bongo Flava na mimi kiupande wangu na support muziki mzuri. Ya, na support muziki mzuri na mtu wote anafanya vizuri huwa namsupport sana. Ya.
Okay. Sasa tueleze kuhusiana na show ilikuwaje, na kwanza tuanze na wakati, of course utakuwa na washikaji zako na nini, watu walikuwa wanazungumziaje show ya Harmonize kabla haijafanyika?
Okay, so show kwanza, show nikizani ilikuwa promotions baada kama miezi miwili before, na tulikuwa tunajua, tuliona kwenye mamitandao pote, hata Harmonize alikuwa na posti, hata huko kwenye mapromota wa manani wa huko, mapromoters wa huko wenye waliandika hiyo show walikuwa, tulikuwa tunaona maposti zao, tukakuwa tukajiandaa sasa na sisi kwenda kumsupport Harmonize.
Okay.
So kwa siku ya jana tulikuwa wengine tulikuwa tusha booking matiketi, tulikuwa tushanunua tiketi ya before. So mpaka jana ikafikia siku ya show yake ya, na watu tulikuwa, lakini haikuwa watu wengi, haikuwa watu wengi kabisa. Vyote vile umeona kwenye video ndo watu walikuwa kabisa, hapakukuwa hata watu wengi sana, na ukumbi hata hukujaa.
Kama unafahamu ukumbi unachukua watu wangapi, capacity yake?
Capacity ya ile kumbi sijui, lakini inaonekana kama inaweza yani ikaingia hata watu zaidi kama ya F wanaweza wakaingia au yani F hata wafiki.
Ni ukumbi mdogo.
Yeah. Ila ni kubwa kwa ndani, lakini sio kubwa kivile, hapana.
Na waliohudhuria kama ukiangalia haraka haraka unahisi walikuwa wamefika kama wangapi?
Siwezi nikahesabu kabisa, siwezi nikahesabu, lakini hata venye uliona kwenye video utaona watu wenyewe tulikuwepo pale na watu tulikuwa tunaenda kumsupport Harmonize, tulikuwa na mapenzi naye. Lakini kitu kimoja watu wapashe wajue, kitu kimoja watu wapashe wajue, unajua Columbus hapa Ohio, Columbus. So hii city of Columbus ni city ambayo watu wa weusi, yani tuseme sisi watu wa Afrika, watu wa Afrika kutoka East. Unaona watu Kenya, Burundi, Tanzania, umeshaona inakuwa ni wachache sana hapa kwa huyu mji wa Columbus. Maana yake watu wenye yani ni wachache sana, ni wachache sana. Yaani unaona ule ukumbi pale tulikuwa pale, ni watu naweza nikasema ni watu tu kutoka Kongo, Burundi, Rwanda, Tanzania, ndio tulikuwa tuko pale tunaenda kumsupport kabisa.
Okay.
Hapa kukua hata Black America au hapa kukua hata wazungu walikuwepo, ni wale walikuwa wanafanya kazi maeneo yale. Kupata vibe la watu wengi, naona hiyo hata ingekuwa ngumu sana, ingekuwa ngumu sana kwa sababu hii city hata alikuja kuimbia Eko, alikuja kupiga show. Ni city ambayo ina watu wa Afrika wengi wengi sana sana, nikasema wengi wapa wenye wengi wa watu wa Afrika kutoka Afrika. Kuna Wasomali, kuna watu wa Ghana, watu wa Nigeria, watu wa kutoka tu ma West Africa na Central Africa ndio wenye wamejaa hapa. Sasa watu kutoka West na Central Africa ni unajua kwa Harmonize hawamjui sana kivile, lakini unasema hapa akikuja msanii kutoka Nigeria lazima wanajaaga kabisa, wanakuja wanajaa kabisa, wanajaa. Umeshaona?
So mi nikaelewa tu nikasema maybe Harmonize hajakuwa na vibe kubwa sana la hapa Marekani. Maybe kwa show zake za kufata anaweza kajaza watu, ina depend na watu wanamchukulia aje hiyo city, kama kuna watu wa kutoka kule nyumbani ni wengi wanampenda, umeshaona. Lakini watu tulienda kumsupport asilimia sana watu kutoka Burundi, Rwanda, Tanzania, yani ni kutoka East Africa. Wale watu uliona pale ni watu kutoka East Africa, ndio tulikuwa tumeenda kumsupport Harmonize.
Vibe ilikuwaje ya yeye mwenyewe alipokuwa na perform? Alikuwa anamzuka tu anafurahia na ilikuwaje?
Ya, mzuka ulikuwepo, vibe ilikuwepo, gisi ulikuwa unaona kwenye video kabisa, vibe limekuwepo, machizi wakaruka naye, tukamshabikia nini, na akatuambia kama atarudi. Sasa sijui kama atarudi, sijui.
Watu wamefurahia show.
Ya, show ilikuwa poa sana, show ilikuwa poa sana, tulifurahi. Aliperform kama kitu cha dakika kama ngapi, kama ni sasa naona lisaa limefika. Lisaa limefika.
Niliona video zako ulikuwa una vibe sana.
Ya, mimi nilikuwa na vibe actually, nilikuwa na vibe kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa VIP, juu palikuwa pako VIP na regular.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa VIP, mimi nilikuwa kwa juu yani.
Okay.
Yeah.
Ulijisikiaje kuona kwamba show yake haijapata mwitikio mzuri ama haijapata watu wengi?
Mimi sikujisikia vibaya. Ningejisikia vibaya pale pe tulilipa pesa yetu alafu hakupiga, hakuperform, umeshaona. Juu pale ndio ningejisikia vibaya, nikaona ningefika naona nikaona kama sasa yani tumezunguliwa yani.
Yeah.
Lakini mpaka alifika, japokuwa hata kujaza palikuwa hamna hata watu wengi, lakini akaona it's fine, acha niwaburudishe hao wenyewe ambao wamelipa. Yeah, ndio ikawa hivyo.
Kingine, umepata ujumbe gani ama umejifunza nini kwa mahudhurio hayo hafifu kuhusiana na muziki wa East Africa? Unahisi muziki wa East Africa, Ohio, kwamba ina nafasi gani? Nafasi ndogo ulivyoiona?
Actually Ohio tunawashabikia sana watu wa Bongo Flava, wasanii wa East Africa wote tunawashabikia sana. Hata wakikujaga huko tunaenda tunawasupport, tunaenda kwenye show tunawasupport. Hata Diamond alishawahi kuja huku Ohio. Alishawahi kuja huku Ohio.
Show yake ilikuwaje yeye?
Sijui ni mwaka gani pale. Mimi nilikuwa sasa nilikuwa hata sijaja na nilikuwa sijafika hata Marekani.
Ah. Okay.
Yeah, lakini nimepewa taarifa, nilisikia alikujaga huku, alipiga sehemu moja inaitwa Cincinnati, Ohio. Inatokana na vibe la watu, inatokana na vibe la watu na audience ya mtu ambayo iko nayo, mashabiki ya mtu ambayo iko nayo.
Okay.
Umeshasikia? Juu kuna wengine wanakwambia kwa Harmonize mimi siendi, lakini wakisikia Diamond anakuja, anaacha na anakuja. Inatokana na mtu gisi iko, yani audience yake gisi alivyo anavyompenda mtu ya.
Anavyompenda, au sio?
Lakini kwa wale mtu wenye unashabikia mziki, unaweza ukaenda kwa Harmonize, ukaenda kwenda kwa Diamond, unaweza ukaenda kwa Rayvanny. Umeshasikia? Ina depend tu na ushabiki kwanza, ushabiki. Ushabiki pako ule ushabiki mandazi, sijui ule ushabiki kindakindaki.
Yeah.
Unasema bila Diamond mimi siendi kumuona mtu. Sasa ukiona wewe ushabiki hivyo, sasa ndio unakutana hautokei, wengine wanaenda. Yeah, hivyo kama yani vitu kama hicho.
Nilikuwa nasoma comments, wengine wanasema kwamba pengine kwa sababu ya corona imesababisha watu wahofie kwenda. Unahisi hiyo ni sababu vile vile?
Kwa corona hapo, corona kwa sasa kwa hivi kwa nchini Marekani corona imeshatulia. Kufikia mpaka hatua clubs zishafunguliwa, corona yani kama imeshatulia. Umeshaona? Na sio kusema eti ngo palikuwa corona nini, Vibe lilikuwa vibe na watu wenye waliingia ni wale wale wenye wa kutokea, uliona tu vibe gisi liko. Corona cha kudanganisha corona.
Hakuna kitu kama hicho.
Kwa sasa Marekani kuna movement, that's why unaona wasanii wanakuja kupiga show, wanatoka wanaenda. Inaonekana kama pako movement, yani corona imeshatulia, iko down sana.
Okay, kwa hiyo sio sababu.
Yeah. Sio sababu ya corona, hapana.
Umejifunza kitu bila shaka kwamba wasanii wa Afrika Magharibi wako powerful sana huko, sio?
Yeah.
Kwa hiyo sisi inabidi tukaze buti.
Yeah, inabidi wasanii wetu wa East Africa wakaze buti, kwa sababu nilichogundua wasanii wa kutoka West Africa, Central Africa kule pote Ni kitu chenye wanakuwa washajijengea sana. Hata wakijaga wanakujaga huku unaona vibe lao, wakiposti hata mavideo zao unaona show zao zilikuwa ziko na vibes. Umeshaona? So hata tusubiri na Mr. P na yeye kuna show hapa. Naona ni next week.
Kwenye ukumbi huo huo.
Na nadhani ya juu na yeye atapiga huko Columbus.
Oh.
Sasa na mimi nimejifunza kitu nikaona kama muziki wa East Africa tunaushabikia sisi ambao tunaujua.
Oh.
Umeshasikia? Tunaushabikia sisi ambao tunaujua. That's why unaona hata kwenye show panaenda watu wa Afrika nini. Unakuta hata mtu wa Afrika iko na jamaa yake mzungu nini ndo anamchukua bana, twende club leo, twende tukaone show. Sasa unakutana ule na yeye anafuata tu vibe. Umeshaona? Ya wajipange tu wajue wanawaambie mapromoters ambao wanaandaa mashow wawe wanawataarifu watu mapema, na wakitaka kuja huku wawe wanajiandaa kabisa, yani wanajiandaa kabisa, kwa sababu nilichogundua mimi kwanza nimeamka leo asubuhi ndio nikakuta zile posti zangu ziko viral, zishakuwa viral kwenye mitandao nini.
Yeah.
Mimi mwenyewe nikashangaa nikasema kulikoni, mbona hii picha hii video inaenda viral sana? Mimi mwenyewe sikujua kama kile kitu kinaweza ikatokea.
Yeah.
I think kilitokea kile kitu ni kwa sababu Harmonize ameenda akafika na akachukua kanani akaipost kwenye story, alirepost kwenye story yake.
Alirepost. Maana mimi
Sasa kule ndio penye walikuwa wanaenda sasa wakatizamia sasa kule. Laiti kama ange repost Harmonize hayo angetokea.
video zimeangaliwa sana kwenye Insta story ukiangalia views, eh?
Ya. Ndo first time napata viewers za story. Zilifika half kama 800 na kitu. Umeshaona, ukitazama page yangu haina followers wengi, lakini mpaka sasa nimepata zile Insta stories zilitizamiwa watu wengi sana, nishapata DM nyingi sana. Sikujua kama kinaweza ikatokea kile kitu. Na kile kitu kilitokea kwa sababu ya Harmonize kwenda kuposti ile nani zile nani za kwenye Insta story yake, wakaenda sasa kutizamia kule.
Yeah. Yeah.
Maana yake sasa walienda wakatizamia kule, wakafua na kuja sasa huku kwangu, ndio akakutana ile video. Walipokutana ile video sasa ndio akafua na wakacheza nayo sasa hiyo video wa Bongo.
Imekuwa viral sana, sura yako sasa hivi ni famous huku Tanzania.
Ewa, mimi mwenyewe nimeshangaa, alafu naona video yangu inatumiwa sana kwa kumchokoza mtu ambaye ninaenda kumsupport.
Unajisikiaje kwamba watu wanaitumia hiyo video kumponda kwamba amefanya show yake haijaja na watu? Unaona Baba Levo ameposti hiyo na wale wote wanaomchukia Harmonize wanamtania. Unajisikiaje?
Ya, mimi nijisikia vibaya sana, nimejisikia vibaya sana na nikaona kama hamjaona support, hamjaona na kusapotiana nyie wenyewe wote wa Bongo, hamtaki kusapotiana wa Tanzania.
Wa Tanzania, sio? Yeah. Yeah.
Ya. Yaani kitu cha kusapotiana kishaanza kuwa kidogo sana, hamtaki kusapotiana. Nilipotuona zile video afu na nikaona na Rayvanny anaposti, ndio nikafika ona kama Watanzania hamtaki kusapotiana.
Ni ujumbe mzuri sana.
Yaani
Ujumbe mzuri.
yani hamsapotiani kwa mazuri, mnasapotiana kwa mabaya. Mwenzako kupiga show, akipiga show kama kujaza, wewe unachukua sasa zile content ambazo zenye kujaza ndio una post.
Yeah.
Kwa nini usichukue show nzima ukaposti uka big up sana kwa kitu ulichofanya, lakini unachukua tu video ya unaona tu bana pa fulani ndo unakitumia kwa kumponda. Hiyo hata mimi nimeiona, sikufurahia nayo, sikupendezeshwa nayo kabisa.
Hujapenda kabisa.
Ya hata binadamu hiyo haikukaa vizuri.
Ulipata nafasi ya kukutana na Harmonize?
Harmonize ni kama sikubahatika kukutana naye, lakini sana malisha show wakati show inaisha, kwa sababu palikuwa pananyesha mvua. Naona alitoka kwenye show direct mpaka kwenye gari akaenda, kwa sababu alikuwa na tour tena kwenda huko Houston, ilibidi aende mapema, kitu kama hicho.
Ah, yeah. Okay.